Tarehe 11 mwezi wa kwanza tutakuwa na new moon ambayo imeangukia kwenye sign ya Capricorn. Sasa uzuri ni kwamba new moon hii imeangukia kwenye angel number 111. New moon hii imetawaliwa sana na hisia, imetawaliwa sana na kujaribu kufanya, kusukuma kufanya. Kwa hiyo usishangae ukiona unasukumwa ama unapata msukumo wa kujaribu kufanya kile ambacho ulikuwa unatamani kukifanya ama kukianzisha, kwa sababu Capricorn wana sifa ya kupush vitu ama wana sifa ya kujaribu kufanya vitu vipya ama vikubwa. Hivyo manifest na ufanyie kazi vitu vipya, kwa sababu hii new moon inakupa wewe wepesi kwenye kuachieve hivyo vitu vipya. Tukirudi kwenye hii tarehe 11 mwezi wa kwanza, ni angel number ambayo inasimamia ama inawakilisha new beginnings, mwanzo mpya ama fresh start au kuanzisha mzunguko mpya. Kwa hiyo una kila sababu ya kuanza hicho ambacho ulitamani kukianza ama ulitamani kukifanya kwa muda mrefu. Fungua hiyo biashara, anza kuapproach wale watu ambao ulitamani kuweko kwenye cycle yako ama ulitamani kufanya nao kazi. Anza kufanya hivyo, usiogope, kwa sababu unavyoogopa ndivyo unaweka vipingamizi kwenye hicho ambacho unatamani kukianzisha ama kuanza kukifanya. Siri moja ambayo naomba niwape kuhusu manifestation ni kuhusu mtoto wako wa ndani ama mtu wako wa ndani, your inner self. Mtu wako wa ndani ana operate asilimia kubwa sana kwenye kuruhusu unachotamani kukimanifest kitokee ama kisitokee. Hivyo kama uko na trauma, jitahidi kuheal, kwa sababu manifestation ina operate vizuri sana kwa mtu ambaye ameheal. Kama mtu wako wa ndani anajiona hana thamani, huwezi kumiliki lile gari ama ile pesa ambayo unatamani kumiliki, kwa sababu kadri unavyotamani kumanifest ama kadri unavyomanifest, mtu wako wa ndani anajishusha na kujiona hana thamani ya kile ambacho wewe unatamani kukimanifest. Manifestation haiwezi kutokea kwa haraka ama inaweza isitokee kabisa, kwa sababu mtu wako wa ndani anajidoubt kwa sababu ya ile trauma unayopitia. Tumia muda mwingi kujiheal, kwa sababu mtu wako wa ndani anahitaji hicho kitu ili wewe uweze kumanifest kile unachokitaka. Unaweza ukawa ulipitia wakati mgumu wa udogo wako ama ulivunjwa moyo, ulikuwa disappointed kwenye mahusiano na unapitia trauma. Hiyo trauma ya kuvunjwa moyo kwenye mahusiano inaweza ikakusababishia wewe usimanifest yule mtu sahihi unayemtamani kwenye ndoa ama kwenye mahusiano, kwa sababu kadri utakavyokuwa unatamani kumanifest, mtu wako wa ndani atakuwa anajishusha thamani na kujiona hastahili mtu unayetamani kumanifest. Peace.